Maelfu ya Wakenya hii leo wamehudhuria mkutano wa muungano wa Azimio katika kaunti ya Busia, vinara wa muungano huo akishikilia kuwa ushindi wa Rais William Ruto haukuwa halali.
Kichapisha matokeo ya kila constituency, ukweli itaonekana. Kwa hivyo yeye amechapisha tu ati counties, counties, counties. Naambia yeye toa ile ya constituencies. Ikitoka mtaona kwamba Bwana Ruto alishindwa.
Wafula Chebukati wakaficha saba. Sasa whistleblower amefichua. Wewe unasema si hivyo, fungua saba, ukweli ujulikane.
Gumzo la wabunge kuhama muungano wa Azimio limezidi kushamiri, sasa muungano huo ukipania kuwapokonya nafasi za uongozi bungeni mbunge maalum Sabina Chege na seneta Fatuma Dullo.
Tulikuwa tunatoa bilioni 2 subsidy kwa kazi mitaani kusaidia vijana wetu kila mwezi. Hiyo 2 billion Ruto imeenda wapi? Hii ndio pesa 2 billion ambayo sasa wananunua wabunge wenu.
Hakuna maendeleo katika Ikulu. Katiba mpya imeweka mamlaka ya kugawanya pesa ya maendeleo kwa mkono ya bunge. Hivi sasa wamenunuliwa, tunarudi kwa wananchi. To exercise direct democracy.
Na wewe unaharibu heshima ambayo wananchi wa Kenya walikupatia. Hao wananchi wako na haki kunyakua mamlaka kutoka kwako.
Wamekazana na kununua wajumbe wa bunge la kitaifa, wananunua kama kuku. Sisi kama vuguvugu la Azimio hatuna haja na idadi ya wajumbe, tuko na haja na wananchi.
Viongozi hao wa Azimio wamepiga vijembe Rais William Ruto kwa kile wanachosema ni kupeleka siasa kanisani.
Ujue hata hiyo Kenya Kwisha yenyewe inafanya unconstitutional thing. Yaani huwezi kuwa kiongozi wa nchi ambaye unasimamia mipango ya kuharibu katiba, kwa sababu hiyo katiba ndio pengine unashikilia peke yake.
This time, a time has come when the truth must be known.
Hapo kesho muungano wa Azimio utafanya mkutano wa kisiasa katika kaunti ya Kisii. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.